Ni bora ukose mengine lakini mbingu usiikose.
Better lack everything else, but don't lack heaven.
Lakini pia lazima na hapa ufanikiwe.
But again, even here you must prosper.
Maana Petro alimwambia Yesu, tumekufuata wewe, tumeacha vitu vyote, tutapata nini?
Peter told Jesus, we have followed you. We have left everything else. What will we get?
Maana aligundua Yesu amesema
He realized that Jesus said,
ni heri maskini, ni rahisi kuingia ngamia kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia
the poor,
Yes.
kwenye ufalme wa nini?
Wa mbinguni.
Petro akasema,
Peter,
Yes.
kama ni hivi, kumbe kukufuata lazima uwe maskini.
if this is this, it's so, to follow you, you must be poor.
Ikabidi apate maelezo.
Yes.
He asked for explanations.
Umesemaje?
What did you say?
Yes. Yes.
Alikuwa tayari kurudi nyuma.
He was ready to go back.
Sema amen.
Yes.
Say amen.
Kwa sababu inaeleweka vipi hiyo?
How can you understand that?
Kwamba watu wa Mungu, Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye ndio baba yetu, ambaye ndio tajiri wa matajiri, kila kitu ni chake, alafu uwe maskini, haikubaliki hiyo.
That the people of God, God of creator of heaven and earth, that is our Father, and he is the rich of the riches. Everything is his, and then you be poor. It's not acceptable.
Wangapi sasa haikubaliki hiyo?
How many are saying it's not acceptable?
Wangapi sasa haikubaliki hiyo?
How many are saying it's not acceptable?
Kuna wengine inakubalika kwao.
Others, it's acceptable to them.
Mimi nilikataa.
I refused it.
Mungu wakati ameniita kwenye huduma, niliangalia nikasema, wachungaji, Biblia inasema hivi, lakini ukiangalia watumishi wa Mungu unasikia kukataa wito,
When God called me to the ministry, I looked. These pastors, the Bible is saying this. But if you look at the servants of God, you feel like denying the call.
unasikia kusema Mungu hapana.
You feel like saying, God, no.
Lakini Mungu akinionyesha kwenye Biblia ananifundisha, naona utajiri mkubwa sana.
But when God shows me in the Bible and teach me, I see a big riches.
Lakini kwenye wito unaona maisha ya watu mpaka unasema Mungu niache niendelee na biashara zangu.
But in calling, you see the lives of people. Even you say, God, let me keep on doing my businesses.
Sema amen. Lakini Mungu aliponifundisha nikagundua kwa Mungu kuna kila kitu.
Say amen. But when God taught me, I realized with God there is everything.
Amen.
Yesu akamwambia Petro, sijasema maskini unayemjua, sijasema tajiri unayemjua, nazungumza tajiri ambaye moyo wake ameuweka kwenye hela, lakini aliye na mimi moyo wake hauko kwenye mali zake, uko kwa Mungu,
Jesus told Peter, I did not say the poor that you know. I did not say the rich that you know. I'm talking about the rich that his heart he have put into money. But the one who is with me, his heart is not in his worth, is in
Amen.
mali ndio ziko mikononi mwake.
God, and the worth is in his hand.
Kuna tofauti, kwa sababu yule jamaa aliambiwa na Yesu, kauze vyote ulivyo navyo
There is a difference. That guy was told by Jesus, go and sell everything that you
Yes.
alafu unifuate.
have and then follow me.
Hakuwa na maana aviuze, alikuwa ameuangalia moyo wake, akagundua vile vitu vyote alivyo navyo, hata kama viko Kigoma, lakini viko moyoni mwake.
He did not mean he sell it. He looked at his heart. He realized everything that he had, even when he in Kigoma, they were living in his heart.
Si unajua unaweza kuwa na mchumba Kigoma alafu wewe uko Dar es Salaam, na saa hiyo hiyo mchumba yuko ndani ya moyo wako, yuko Kigoma lakini unaye.
You know, you can have a fiancé in Kigoma, you are living in Dar es Salaam, and at that particular moment, that fiancé is in your heart. He's in Kigoma, but you have him or her.
Sema amen.
Say amen.
Hello.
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 Kuna vitu lazima viondoke moyoni, abaki Yesu moyoni mwako, na vitu vitakutafuta.
There are things they must leave your heart, and Jesus take over your heart.